Mengi kwelikweli hapo, lakini katika mjadala wetu wa kimichezo kama ilivyokuwa kawaida, question mark leo tunauliza kwamba tumeona Singida Black Stars imekamilisha usajili wa Khalid Aucho. Je, unadhani Aucho anaenda kuleta mabadiliko gani ndani ya kikosi hicho cha Singida Black Stars, ama Singida wamempata Aucho ambaye tayari kiwango chake kimeshuka? Nianzie kwa wachambuzi wangu hapa mjengoni. Nianzie kwako ndugu yangu Mayaya. Khalid Aucho aliondoka kwa wananchi Young Africans, waliachana naye. Taarifa zilitajwa kwamba Aucho alikuwa anahitaji mkataba wa miaka miwili. Young Africans walikuwa wanahitaji kumpa mkataba mwaka mmoja, so jambo likaonekana kuwa gumu kwa Khalid Aucho. Leo hii tayari mwamba ametua pale Singida Black Stars kwa performance yake, kwa namna ambavyo namuona, hasa performance yake aliyotoka nayo kwa wananchi Young Africans, kuna kitu anaenda kubadilisha ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, ama pengine Singida amempata Aucho ambaye tayari amekwisha poteana?
Nikisema Aucho amepoteana nitakuwa ni kama namkosea heshima. Aucho bado hajapoteana, especially kwa kikosi kama cha Singida. Nafikiri kuna vitu vingi sana anaenda kuwaongezea kwa sababu tumeona Aucho amefanya mambo mengi sana tena makubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Na hata kuondoka kwa Aucho sio kama Yanga wamefurahi kihivyo, kwa sababu hata mtu ambaye anakuja kufanya replacement yake hawana uhakika kama anaweza kufanya kitu ambacho Khalid Aucho tayari ameshakifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio kama aliondoka kwa maana kwamba kiwango chake kilikuwa kimedrop, kwa sababu kama kiwango kingekuwa kimedrop nafikiri hakukuwa hata na haja ya kumwambia aongeze mwaka mmoja. Nafikiri waliona kwamba kuna kitu anacho, lakini hatuna uhakika kama hiki kinaweza kikaendelea, yani ataendelea kuwa nacho mpaka msimu ujao. Sasa kwa wakati huu ambao tuna uhakika anaweza kawa na kiwango chake hiki kitaendelea kuwepo hapa hapa, basi tumpe walau mwaka mmoja, alafu tuone utakapokuwa unaisha huu mwaka atakuwa na ameongeza kitu gani au amepunguza kitu gani. Kama atakuwa amepunguza, si ni rahisi mkataba mwaka mmoja, mkataba unakuwa umekuisha, anatafuta changamoto nyingine. Lakini waliona kwamba bado ana kitu, na ndio maana wakampa nafasi kwamba tukupe walau mwaka mmoja ili utusaidie ndani ya mwaka mmoja. Na mimi nakuhakikishia Majanta kwamba hata kama Khalid Aucho angekuwa amekubali kubaki pale kwa huo msimu mmoja na maingizo haya yalikuwa yanaingizwa, mimi binafsi bado nilikuwa namuona Khalid Aucho anapata nafasi ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Sasa tumuongelee Khalid Aucho ambaye tayari kashaondoka Dar es Salaam Young Africa na sasa hivi yuko pale kwa Walima Alizeti kwa maana ya Singida. Nafikiri kuna vitu vingi sana anaenda kuwasaidia Singida, kwa sababu kitu cha kwanza ana experience na michuano ya kimataifa, ana experience na ligi yetu hapa ndani. Ushaona. Kwa hiyo kama Singida wana uhakika kushiriki michuano yote miwili ina Khalid Aucho akiwa ndani yake, maanake wanaenda kuongeza nguvu kwa wale waliokuwemo. Singida wana mtu kama Kennedy Juma yuko pale, ana experience na michuano mikubwa, amecheza akiwa Simba, kwa nyakati tofauti alikuwa anapata nafasi ya kucheza, iwe shirikisho, klabu bingwa kacheza. Khalid Aucho naye anaingia pale, anaingia na Clatous Chota Chama, wote wanaenda kuwepo pale. Nafikiri unaweza ukapata picha kuna namna gani Singida inaenda kujitengeneza, kwa sababu mimi na uhakika wote ambao wanaingia pale Singida wanakwenda kupata namba. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako Majanta, hii ni moja kwa moja Khalid Aucho kuna kitu anakwenda kuwasaidia Singida, na Khalid Aucho wala hajadrop kiwango chake. Kiwango chake mimi naamini kiko vile vile, na kama angeendelea kuwepo Yanga angetoa msaada mkubwa pia. Kwa hiyo sasa imeshindikana kuwepo Yanga, huu msaada anaupeleka kwenda kuutoa pale Singida, Singida Big Star. Kwa hiyo nafikiri bila shaka ya aina yoyote kiwango cha Aucho kipo vizuri na msaada pale Singida tutegemee kuona, yani tutegemee kumuona Khalid Aucho bado anashaini sana pale Singida na kwenye ligi yetu. Yani kuna vitu atakuwa anavifanya tunasema yes, hakukosea kuondoka Yanga na kuja kujiunga na Singida. Na hii ndio inatufanya tuamini kwamba katika timu ambazo zitakuwa tishio kwa msimu huu unaokwenda kuanza, basi Singida nayo itakuwa ndani yake. Kwa hiyo Kiufupi tu ni hivyo, jamaa bado yuko vizuri, kiwango akija drop na anaenda kuwa msaada mkubwa ndani ya Singida. Kwa hiyo tuitegemee Singida itakwenda kushine ikiwa na Khalid Aucho ndani yake.
Okay, sawa. Ni ndugu yangu Hamisi Mayaya, yeye akiweka comment yake hivyo kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili hapo mjengoni. Narudi kwako Chaka, mtangazaji, pengine wewe tathmini yako unaona nini kwa Khalid Aucho, anaenda kuongeza kitu ndani ya kikosi ama pengine tayari Singida Black Stars inampata Aucho ambaye tayari kiwango chake kimekwisha shuka?
Unazungumzia Khalid Aucho. Unapozungumzia Khalid Aucho moja kwa moja tu unavyozungumzia kwamba kuleta manufaa au kuleta disadvantage kwa klabu kama Singida Black Stars, moja kwa moja lazima useme kwamba yes, atakuwa na advantage kubwa sana ndani ya klabu ya Singida Black Stars ambayo inaongozwa na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ni kocha ambaye alikuwa anatumikia pale Young Africans na kipindi anatumikia alikuwepo pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo anakijua kiwango chake na anajua ubora wake na uzoefu wake. So ipo Singida Black Stars na mimi yeye ndo afanya juhudi kubwa zaidi kumleta Khalid Aucho. Kwa moja kwa moja lazima nikwambie kwamba Khalid Aucho ni msaada mkubwa na ni mchezaji ambaye bado performance yake ipo pale pale, ingawa wengi mashaka na kuhusiana na umri ambao alionao Khalid Aucho, lakini kuhusiana na performance Khalid Aucho bado ni mchezaji mzuri. Ukiangalia Singida Black Stars eneo la kiungo pale wamemtoa Kamara, saizi wameweza kuachana naye, lakini ukiacha Mohamed Kamara ambaye ameweza kuachana naye, wameweza kuachana pia na Kelvin Nashon Naftali ambaye mwenyewe ameelekea Pamba Jiji. Ukitazama Singida Black Stars, mchezaji ambaye timu isipokuwa na mpira ambaye atakuwa ni msaada mkubwa sana katika eneo la kati, lazima umzungumzie Kelvin Nashon Naftali. Lakini wanamtoa mchezaji huyo kama Kelvin Nashon Naftali, ni nani ambaye utabakia naye? Utabakia naye Morris Chuku. Lakini Morris Chuku ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kwenda kushambulia, lakini otherwise utampata Habib Gego huyu ambaye ni Mzanzibari. Lakini Habib Gego amekuwa apewi sana chance, so ilimlazimu klabu ya Singida Black Stars kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kuwaletea kitu ambacho anaweza kuletea Habib Gego au ikawa ni kitu cha ziada, ikawa ni kitu cha ziada zaidi. Ndio maana wamemleta Khalid Aucho. Khalid Aucho wengi tumemshuhudia akiwa na Young Africans. Ameweza kufanikisha kwamba Yanga wakiweza kupata mafanikio makubwa sana. Yanga ilikuwa na struggle, ilikuwa pati ubingwa, lakini leo hii unazungumzia Yanga ambayo imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao walifanya Yanga achukue ubingwa mara 4 mfululizo pamoja na Khalid Aucho. Toka aje Khalid Aucho pamoja na wale akina Nick Bangala, ndipo uliona Yanga wanaanza kuchukua vikombe. So ni mchezaji mzuri, na kuna wakati ukiona kwenye klabu ya Young Africans, kuna wakati asipokuwa Khalid Aucho walikuwa na struggle, kuna wakati walikuwa na force Mudasiri au Duke Abuya, mmoja acheze 6 na mwingine acheze 8, lakini walikuwa na kuofa pale timu inapokuwa na mpira, lakini timu ikipoteza mpira ulikuwa huoni kama anakuofa, lakini anapokuwa Khalid Aucho anakuofa timu isipokuwa na mpira, hata inapokuwa anashambulia. Lakini si mchezaji ambaye anapenda sana kushambulia, kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anajua kabisa maybe Ibrahim Bacca anapoenda kushambulia mipira ambayo imekufa, wanapoenda wachezaji wengine ambao wanashambulia ambao wanatoka pembeni, mtu kama Shata Kiboka mara nyingi yeye amekuwa akiziba yale mapengo. So leo hii unamleta kwenye klabu kama Singida Black Stars ambao ni wachezaji ambao takriban walikuwa wanaanza kwenye first 11 wameweza kuondoka. Nazungumzia Jonathan Sowah, wachezaji ambao wanatengeneza mashambulizi pale, akina Asbada, akina Molly na akina Maruf Shakei, lakini pia akina Sinki, akina Kobe na hawa Sinki. So sasa unavyoleta Khalid Aucho angalau kidogo unaleta matumaini kwa Tanzania kuona kwamba ni sawa wachezaji wazuri ambao walikuwa wanaanza kwenye first 11 wameondoka, lakini usajili gani wanafanya ndio unaona sajili kama ya Khalid Aucho. So inaenda kuleta manufaa makubwa sana tena sana kwa Singida Black Stars kuja.